Kesi ambayo ni ya Tundu Lissu ya uhaini inazidi kupamba moto pale Dar es Salaam, ambapo mahakama ya hakimu mkazi Dar es Salaam Kisutu wamekuwa pale, na aliweza kusema yeye pale in front of judges akasema hatafuti sympathy ya court, anataka court iamue kitu ambacho inafaa kukua ikiamua, sio sympathy anahitaji. Na akaweza kuambia waliwasilisha kesi, so kesi ifuatiwe mpaka mwisho. Kama inatakiwa ipelekwe kwa mahakama ya juu, ipelekwe kule juu ndio kesi iweze kufuatiwa. So Tundu Lissu still yuko strong na ameweza kuongea vitu mingi ambazo zinakuendelea pale kwenye kesi yake, na yuko gangare kabisa, na pia majaji wako pale wanasikiza kesi ya Tundu Lissu. Watu wengi wamekuwa na huzuni sana wakisema kesi ya Tundu Lissu inaahirishwa kila kuchao, kila wakati, kila wakati, na wanataka mkubwa wao ama kiongozi wao aweze kuachiliwa na akuwe huru. So hii ni kitu ambayo imeweza kupea watu wengi huzuni sana, haswa wale wa Tanzania pale na East Africa na dunia mzima, wakisema Tundu Lissu anafaa kuachiwa. Hebu type kwenye comment section mtuambie Tundu Lissu kitu ambacho ameweza kuwekewa ama hii kesi ameweza kupatiwa ya uhaini ni ya kweli ama sio ya kweli. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.